Kwa hiyo mainjinia, huo ndo ukweli kwamba kwenye alarm, yani kila mita kwenye alarm eneo hili hapa, ukiona sehemu hii ujue panapima ohms. Tuko pamoja mainjinia? Panapima ohms, panapima ohms kuanzia ohms 0 hadi ohms 999. Hicho ni kipimo cha ohms mainjinia. Naomba tuwe makini. Ukiona mita yako ina sehemu ya kipimo hichi, yani kwenye alarm, sio kwamba inapima ni resistor peke yake. Kuna vipimo vingi, yani kuna transistor unaweza ukapimia hapa, diode pamoja na vifaa vingine, lakini kwenye ulimwengu wetu wa resistor na topiki yetu ya resistor hii ichukue kwamba eneo hili linapima resistor kuanzia ohms 0 hadi ohms 999. Hapa ndo mwisho wa kipimo chetu, yani alarm pana uwezo wa kupima resistor mwisho 999. Tuko pamoja mainjinia? Kwa hiyo ukute kuna resistor huielewi vizuri rangi au rangi ya inakuchanganya, unapima tu kwenye mita unagundua kuwa hii ina distance au ina ukubwa kiasi gani. Tuelewane mainjinia, yani hii imaki kabisa kwamba kwenye alarm kipimo hichi hapa kwenye mita yako kinapima resistor kuanzia ohms 0 hadi ohms 999. Nadhani tuko pamoja mainjinia. Mita yangu, angalia kipimo hichi kilipo. Kipimo hichi kiko hapa, imechorwa kabisa hii kengele, na maana ndo kipimo hicho mainjinia. Naomba ichukue hii na alafu inote, andika kwenye madaftari, usifanye masiala, weka kumbukumbu kwa ajili ya kukulea kipindi hichi ambacho uko unajifunza. Kitu kingine hichi hapa mainjinia, hizi hapa ni spika za kawaida, ni tweeter za sabufa. Angalia, kuna alama hii hapa, hii hapa, hii ni ohms. Ukiona alama hii kwenye kifaa chochote cha umeme ujue inawakilisha ohms. Ina maana hii hapa ina maana ya kwamba ni 8 ohms. Yaani hii speaker ni ohms 8 alafu wati 15. Tuko pamoja mainjinia? Sasa acha tupime alafu tuhakiki. Imeandikwa ohms 8 wati 15. Angalia tunavyopima ohms, tunatumia kwenye alarm pale pale kwa sababu ni ohms chini ya 1000. Umeona hapa mainjinia? Hii mita yetu inatupimia ohms samani mainjinia, mita imeisha betri hii. Samahani mainjinia, mita yangu ilikuwa imeisha betri, nimebadilisha. Haya, angalia hapa kwa makini. Hii inapima ohms 8 kama kawaida. Zimeshuka hadi 7, lakini sio mbaya kwa sababu sometime ohms ziko tofauti. Hizi mita zetu tunatumia huku ni mita ambazo zipo kibiashara. Angalia. Umeona mainjinia eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo real. Na maana hii ni ohms 8. Tuko pamoja mainjinia eh? Kwa hiyo hili lifahamike mainjinia kwamba speaker inapimwa kwenye alarm. Endapo utakuta hapa imeandikwa ohms 8, wewe unapima unapata ohms 2, na maana speaker hiyo imekufa. Tuko pamoja mainjinia? Kwa hili lifahamike zaidi na hili lijulikane hivyo. Kwa speaker nazo zinapimwa kwa ohms. Ziko tofauti tofauti mainjinia. Angalia, hii ni speaker nyingine. Hii ni speaker nyingine nayo ni ohms 8 lakini wati 10. Kwa ziko tofauti tofauti mainjinia. Sasa unatakiwa upime upate ohms kama hizi. Zimeshuka sana upate ohms 7 au 6 kutokana na mita kuwa tofauti tofauti. Lakini ukikuta zinakuja ohms 4 wakati wameandika 8, au zinakuja ohms 2 au 3 au ohms 1 au ohms 0, ujue speaker imekufa. Endapo utaenda kuitumia hii speaker inaweza ikaleta madhara kwenye saketi ambayo unaenda kuitumia. Hizo unaenda kutumia kwenye tweeter ya sabufa, unashangaa sabufa nayo imekata sauti. Kwa hiyo tuweni makini namna ya kutumia resistor kila sehemu Na kila mahali panapohitajika itumike.